Mtoto wa miaka 10 kutoka Indiana aitwaye Sammy Tetz amechukua uamuzi wa kujiua baada ya wanafunzi wenzake kumtania mara kwa mara kuhusu meno yake na miwani yake anayoivaa. Taarifa ya kifo chake imetolewa na familia yake, huku wazazi wa mtoto huyo wakidai kuwa Sammy aliamua kujiondoa uhai Mei 5 akiwa chumbani kwake kutokana na kutaniwa na wanafunzi wenzake shuleni. Familia hiyo ikiongea na vyombo vya habari nchini humo imeeleza kuwa walipeleka malalamiko katika shule aliyokuwa akisomea mtoto wao kabla ya kifo chake, ambapo siku hiyo Sammy alivunjiwa miwani na wanafunzi wenzake pamoja na kuziakiwa meno yake, lakini hakukuwa na hatua zozote zilizoweza kuchukuliwa na uongozi wa shule. Sammy Tetz alikuwa akisoma darasa la 4 katika shule ya Greenfield Intermediate School ambapo alifariki Mei 5 mwaka huu na kuzikwa siku ya jana Jumatano Mei 15. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mahali pema peponi. Amina. Niambie hapo chini kwenye komenti ni upi mtazamo wako kuhusiana na matani ya watoto wetu ambao wamekuwa wakitaniana katika shule ambazo wanakuwa wamesomea. Na wewe kama ni mzazi, ni hatua gani ungeweza kuchukua kuhusiana na swala hili ambalo limepelekwa katika uongozi wa shule na halijaweza kufanyiwa kazi? Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.